Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida yetu kuletea exclusive interview na wadau mbalimbali wa sanaa na watu maarufu ambaye wamewahi kufanya kazi fulani kwenye tasnia yetu ya sanaa. Lakini leo nipo Chanika, ni Dar es Salaam pia, na kubwa zaidi nipo kwa Mzee Yusufu. Kama unakumbuka zamani alikuwa ni mwimbaji wa taarabu na sasa hivi hayupo tena kwenye maisha hayo, yupo kwenye maisha mengine sana. Lakini kubwa zaidi kuna tukio lilitokea hivi siku tatu zilizopita, walivamiwa na majambazi, lakini majambazi walikuwa na mapanga na nini na nini, lakini purukushani kuna kule mama jasiri pia baba walipambana na kuweza kuwafukuza wale majambazi na kuweza kukimbia, lakini kuna madhara kidogo yalipatikana kwa Bi Leyla Rashid. Tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana na hili tukio na hali yake inaendeleaje. Bi Leyla, habari yako?
Nzuri.
Pole sana.
Asante.
Kwanza unaendeleaje?
Sijambo, nashukuru. Sijambo, nashukuru Mungu. Leo nimeamka vizuri kidogo.
Okay. Leo ni siku ya ngapi toka tukio litokee?
Leo siku ya tatu nahisi au ya tatu.
Labda kidogo tu ukirudi nyuma, tukio lilikuwaje ile siku? Kwa sababu the way kwangu mimi umekuwa ni jasiri, kwa sababu unajua matukio namna hii hakuna mama waga anakimbiliaga chini ya vitanda lakini ukaonekana ukuwa ni mmoja kati yao. Ilikuwaje ile siku ya tukio?
Siku ya tukio tulikuwa tumetoka zetu kazini, tukaja nyumbani. Tulipofika nyumbani mama yangu alikuwa kakaa pale, mimi nimekaa hapa. Tuko yeye anatizama mpira, mimi nilikuwa nimechaji simu yangu nimeweka hapa.
Saa ngapi ngapi hiyo?
Ilikuwa kama saa 2 au saa 3 kasoro. Maana yake ilikuwa bado mapema, maana yake tulikuwa tumetoka msikitini, tulivyotoka tu tukafika nyumbani. Tumekaa kidogo tu yani. Basi huko nje watoto walikuwa wanapika, yani dada pamoja na mtoto wetu mkubwa wa kike. Basi tumekaa, mara tunaona huko mtoto wa kike anatoka mbio huko anapiga kelele, mama, mama. Kasimama hapo mlangoni. Tunamuuliza nini? Hasemi. Mimi nilisikia kama kuna kitu kimeanguka, nikajua labda gesi imeripuka. Sasa nisimama hapa nisikilizie, nikaona kuna, nikajua labda sijui kaingia mdudu au vipi, maana yake yeye alikuwa hasemi.
Au kushtuka kivile yani?
Hatukushtuka vile kwa sababu tulikuwa hatujui nini. Basi babake akainuka kwenye kiti mlangoni. Kuna nini aseme? Akamwambia nitakupiga sasa hivi, kuna nini sema? Ndio asema tumevamiwa, hao wapo. Yaani vile tumevamiwa tayari washafika hapa. Wawili wanatokea huku, wawili wametokea huku. Mume wangu kwa vile alikuwa kashasimama pale na wale walikuwa ndo kwanza wanamfuata yeye. Kwa hiyo alikuwa kashafungua mlango na kutoka nje pamoja na wale mtoto wa kike. Mimi nikawa nimesimama hapa. Wakafungua mlango, walivyoona mume wangu katoka, itabidi wakanikamata mimi. Twende ndani ukatuoneshe pesa zilipo. Kaambia sawa. Kaingia chumbani. Wakaanza kunipiga. Pesa ziko wapi? Kaambia si hatuna pesa. Humu ndani tumeambiwa pesa zipo. Kaambia tafuteni, lakini pesa hamna.
Ulikuwa unawajibu kijasijasi yani au ile mdoli ulikuwa unalia ama
Wakaanza sijalia kusema kweli, kulia sikulia kwa wakati ule sikulia. Basi nikawa nawaambia tu msituue, sijui nikasema leo tunawaua. Nikamwambia basi. Akawa anasema tunataka pesa. Hamna pesa. Wakaanza kutafuta. Kila wanapotafuta wakikosa wanaanza kunipiga tena. Tumesema tunataka pesa.
walikuwa wanakupiga na ngumi, mabapa, mapanga?
Walikuwa hawana panga lakini walikuwa wana nondo, nondo zile nene. Na ndio ambazo walikuwa wakinipiga nazo. Yaani wote wanne.
Pole sana.
Asante. Basi wakamwaga mwaga vitu nini, natafuta mpaka kwenye mahandbag zilizokuwa zimetundikwa. Tafuta kwenye masuruali, lete hela. Nikamwambia sina hela. Ile kesi ya kutia hela iko wapi? Nikamwambia hakuna. Nini? Bastola ya mzee iko wapi? Nikamwambia sijui ilipo. Bado wakang'ang'ania hivi, nikamwambia pia sijui ilipo. Basi wakamwaga mwaga vitu sitting room, wengine wawili wakatoka wakaja huku nje kutizama vyumba vingine. Wakafungua, kuna kidrone, nilikuwa kuna pesa nimeweka ya ada ya mtoto. Ilikuwa 500,000. Wakafungua pale. Walipofungua wakamwaga, ndio wakaona ile pesa. Sasa kulikuwa kuna mtoto mdogo wa kike wa miaka kama 5 hivi. Wengine walisweka huko, waliambiwa kaeni huko, hakuna kutoka.
Usipige kelele baba.
Msipige kelele, hakuna kutoka yani. Lakini kile kitoto kidogo kilikuwa na chenye kijasiri. Kinamtizama kabisa yule baba hivi machoni, tusameheni, msimuue mamangu.
Alikuwa hajavaa kitu chochote usoni labda cha kufunika uso.
Yule mmoja alikuwa hajavaa, lakini watatu walikuwa wamevaa. Basi yule mtoto anawaambia mshachukua pesa, msimuue mamangu.
Ondokeni. Wanamwambia hizi pesa, toka hapa. Yule mtoto kasimama pale pale. Bado tunataka pesa, hii sio pesa kabisa. Wakaanza kunipiga bado, wananipiga tu. Nikamwambia mimi mtaniua lakini sina. Nipeni, tupe dhahabu. Nikamwambia dhahabu sina. Mimi dhahabu nilikuwa nazo zamani, sasa hivi sina dhahabu. Wakanipiga sana, wakanipiga. Basi wawili wakatoka, wakaja huku chumba, kuna chumba cha wageni. Wakafungua fungua, wakamwaga. Wakamwaga mwaga nguo, wakatoa madraw. Wakanifuata tena kule. Lete pesa, nikamwambia sina, wakanishika. Twende huku. Wakanivuta, yani nilikuwa nimebana nywele hivi nimeachia, wakawa wananivuta ule mkia, twende.
Kwa nywele nyuma.
Kwa nywele. Nikafika hapo mlangoni nikawa nimesimama. Twende kwa tupe pesa, fungua mlango. Nikamwambia mlango gani? Nyie mlango mmefungua na kila kitu mmetoa. Sisi chumba chetu kile hatuwezi kuweka pesa huku, huku hakuna pesa. Bado wakaanza kunipiga. Sasa yule mmoja ambaye alishika ile bunduki sijui mwenyewe ile.
Mmoja alikuwa na bunduki.
Basi akanibamiza kwenye ukuta hapo na nywele. Sasa ile nilivyoinuka na mimi nilipatwa na hasira. Na mimi nikamshika. Sasa wakati nageuka hivi nikaona kumbe ile sio bunduki, yani sio bunduki ya ukweli, ni bandia kwa sababu ilikuwa ina rangi, ina njano na wekundu. Na kile ile nini yake ndefu ni nyembamba, yani unahisi kabisa hii ya toi. Basi na mimi nikambamiza kwenye ukuta. Hapo kwenye ukuta. Sasa wakati nimembamiza namvua kile kitambaa. Nilivyomvua kilikuwa kishafika hapa. Yule mwingine alivyoona huyu nitamvua mpaka mwisho akanipiga teke la tumboni. Nikainama. Nilivyoinama akanipiga mwingine nondo ya ukweli. Basi pale ndo nikaanza kuona kiza na kama maruerue, lakini nikasema siinuki. Yaani hapa nikianguka naanguka na huyu kaka. Ikabidi nikamshika tena yule kaka. Yule mwingine maanake kulikuwa kuna kisu kule cha mume wangu mwenyewe huwa anakiweka chumbani. Alikichukua pia. Kwa hiyo akanipiga na ile bapa ya kisu hapa kwenye mkono. Nikawa sijamwachia. Yule mwingine akanipiga nondo ya kiuno. Ile nikabidi nimuache sasa. Ndo akaanza kunipiga huku nondo kwenye mapaja na nyingine alinipiga hapa kwenye bega. Ndo nikaanguka chini. Nilivyoanguka akaanza kunipiga mateke ya tumboni. Lete hela, nikamwambia sina hela. Tunakuua, nikamwambia niueni. Maana kama hizo pesa zingekuwepo na kupigwa huku nakopigwa, kwa nini nisizitoe?
Kabisa.
Basi akanipiga, bado ananipiga. Kwa hiyo mi wakati nimeanguka hapo chini nikasikia kama mlio wa gari. Na mimi nikasema alhamdulillah, afadhali wana. Na yule kijana mdogo alikuwa ananiambia mkuu, mkuu tuondoke mkuu. Wakaondoka. Wakatoka mpaka nje. Sasa na mimi nasema nijitahidi kuinuka ili nikafunge mlango. Hata sijafika hapo. Wakarudi tena. Wakaanza kunipiga hapo chini tena. Lete hela, lete hela. Nikamwambia mimi sina pesa. Yaani humu ndani hakuna pesa, sisi hatuweki pesa ndani. Basi yule mdogo anamwambia mkuu twende. Jamaa akapanda juu ya kabati, kulikuwa kuna mabegi ambayo yalikuwa ya kusafiria. Wakayabeba, kulikuwa kuna rasketi ile mpya alinunua mume wangu na zile za zamani, wakabeba na mabegi mengine ya watoto ya shule, wakabeba hapo ndo wakaondoka.
Pole sana.
Asante.
Wakati huo mzee alikuwa wapi sasa?
Mzee
Make muda ule tumepishana pale mlangoni kwamba mzee naye alikuwa anatafuta mlango wa kutokea, wewe ndio umebaki ndani.
yeye alikuwa nje, unajua walikuwa wengi. Humu ndani waliingia wanne. Huko nje sisi tulifikiri mmoja tu ambaye alikuwa hapa ndo ambaye alikuwa akipambana naye. Kumbe kuna wengine walikuwa wamekaa huko. Na hapo kuna nyumba ya mwanajeshi na wenyewe walikuwa wamekaa wawili. Kwa hiyo nafikiri wakati hao wanatoka yule wa mlangoni alikuwa bado hajafika pale. Lakini akasogea kidogo ndo mara anafika. Kwa hiyo alikuwa nje kupambana na wa nje na kuomba msaada kwa majirani. Yaani nia yake ya kutoka nje ni kwamba kupata msaada nje. Kwa sababu ni watu ambao kwanza wanaone sawa walivyoingia kwa mikwala na nini, lakini wanaonekana ni watu waoga.
Lakini huenda wanawafahamu mama.
Mimi huyu mmoja nilivyomfungua ni mtu ambaye namjua. Simjui kivyo lakini nishawahi kumuona pale ofisini kwetu. Na huyu mmoja ambaye alikuwa hajajifunika ambaye ndo anaitwa mkuu. Yeye alikuwa kajifunga kitenge, kafunga kitenge hapo. Yeye simjui, maana yake alikuja hajajifunika na mtu anaonekana ni mtu ambaye mzoefu. Alafu hana mswali mtume, yani kavaa roho ya kinyama kweli kweli. Lakini hao wengine walikuwa kama vile yani wanaogopa ogopa, hasa huyu mdogo.
Umewahi kupitia situation kama hii katika maisha yako?
Sijawahi, ilikuwa zamani Tulivyokuwa Zanzibar Stars. Lakini si kama hii. Kule tulikuwa watu wengi, wao walikuwa, nilipigwa na kile kitako cha bastola hapa, lakini ilikuwa sio kama hii. Ile nilikuwa tu nataka dhahabu, piga ile basi. Lakini hii ilikuwa inatisha.
Kabisa. Waliingia ndani. The way wakati wako ndani haukutamani kufanya chochote kitu labda, yani ile ndani labda hakuna hela au ndani labda zilikuwa pale mlikuwa mnashindwa kuwaambia tu kama labda ule ujasiri the way au ulikuwa kwamba unakubali kupigwa kwa sababu hela ilikuwa hamna?
Hela ilikuwa hamna. Mimi yani mimi pesa nilikuwa naweka wakati niko Mbagala. Wakati tunakaa Mbagala ndio nilikuwa naweka pesa ndani. Lakini huku hakuna, si mume wangu si mimi. Hakuna mtu ambaye anaweka pesa ndani, yani kabisa. Yani hata tukimaliza mambo yetu benki kabisa. Yani hata hiyo pesa 500,000 ambayo nilikuwa nimeitoa ni kwa sababu mume wangu asubuhi alikuwa anaenda kumpeleka mtoto shule mjini. Ndio tukaitoa ile kwa sababu anaondoka mapema. Lakini vinginevyo kusingekuwa na pesa kabisa. Hata hiyo 500,000 asingeipata.
Okay, baada ya hilo tukio sasa mliripoti polisi ama make asubuhi yake tukasikia umeenda hospitali. Ilikuwaje baada ya kufika hospitali? Make kabla kwenda hospitali najua ulipata PF3 kama sikosei.
Walikuja baada ya kutoka nje mume wangu, na maana mtu wa kwanza kupiga alimpigia shemeji yake ambaye ndugu yangu, wa pili ilikuwa polisi. Walipiga baadaye walikuja, lakini watu walikuwa washaondoka. Kwa vile naona hapa vile kituo kiko mbali. Lakini kwa muda ambao walikuwa amepiga, manake wao wamekaa kama saa au nusu, yani mimi nasema naweza kusema saa, manake wamekaa sana.
Hapo alikaa lisali moja.
Imefika, maana walijifaragua saa, yani kwa raha zao.
Poleni sana. Poleni sana. The way, tukio hili labda unalitafsiri vipi kwenye maisha yako?
Yani mbaya sana. Siwezi kusema, lakini naweza kusema yani kwanza sijawahi kufikiria. Na hivi yani mpaka leo nikikaa hivi yani wananijia yani hata nikilala, yani ni tukio baya. Yani usisikia tu hivi kwa mtu. Lakini si tukio zuri.
Wamekuumiza sehemu gani na sehemu gani labda?
Tumboni, kwenye mapaja pamoja na hapa begani.
Sehemu kabisa wamekuchubua ama ni uvimbe ndani kwa ndani?
Vimbe
Kwa sababu ulikuwa unakupiga na nondo unavyosema zile nene.
nene zile.
Pole sana.
Asante. Yani hawana huruma. Yani kwa wakati ule pale, yani roho zao sio za kibinadamu tena.
Labda sasa mazingira sasa hivi ni mama wa nyumbani, ingawa pia labda unafanya shughuli zako za biashara huko na huko. So sasa hivi kurudi yako hapa ikoje unaporudi nyumbani na kutokana na situation ile tayari ishatokea, usalama sasa hivi umejipanga vipi sasa kwenye hili?
Sijajua hiyo mambo ya usalama, lakini tangu nimepata hii sijatoka bado. Sijatoka. Lakini hiyo atazungumza mume wangu kwenye hiyo usalama itakuwaje labda na vipi.
So wito wako labda kwa serikali kwa ujumla, jeshi la polisi na wadau mbalimbali kuhusiana na hili tukio, kwa sababu sio tukio la kawaida.
Wito wangu kwanza kwa serikali ilikuwa, maanake huu mji umekuwa haraka sana. Kituo chenye kiko mbali. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali wawe wanaweka vituo, yani sehemu kama hizi, yani kituo kutoka hapa mpaka kule, yani ni mbali. Unafika Chanika mwisho unaingia huko. Kwa hiyo hata ukimpigia hawezi kuja kwa wakati. Kwa hiyo wangekuwa wanaweka vituo karibu, kama hapa mtaa huu, kaya hii labda kuna sehemu kuna kituo. Kule manake huku mji ndo sasa hivi unakuwa. Kwa hiyo hivyo.
Asante sana Bi Leyla.
Asante sana, nashukuru.
Nashukuru. Labda masuala ya taarabu tena ndo basi.
Hayo achana naye.
Tuachane nayo. Okay, hilo ndo lilikuwa jema zaidi. Asante sana.